Ewe Allah, warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Subhanallah. Warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Hii aya wajua inatufunza nini? Hii aya inatufunza kwamba sisi hatuwezi kuwahurumia wazazi wetu kama vile wazazi wetu wanavyotuhurumia sisi. Hatuwezi. Ndio maana Allah akasema tumuombe yeye kwamba yeye awarehemu wazazi wetu kama walivyoturehemu sisi tukiwa wadogo, kwa sababu sisi hatuwezi wahurumia kama walivyotuhurumia. Hatuwezi kuwa na imani na wao kama walivyokuwa na imani na sisi. Bali Allah akatukataza tusiongeleshe maneno makali, tusiwatendee maovu. Asema wala tanharhuma, wala tusiwakemee, tusiwakaripie. Leo ni watoto wangapi wanaokaripia wazazi wao kwa sababu wao ni mabosi, kwa sababu wao wana kampuni kubwa kubwa, au kwa sababu wao wana cheo, au kwa sababu wao ni hivi na vile, wako tayari kuwakaripia na kuwakemea wazazi wao bila kujali. Tena mara nyingine si wao tu, na baba yao na mama yao, mbele za watu, na mtu ana wasiwasi. Allah sema wala taqul lahuma uf, wala usiwaambie neno uf. Uf, anasema mmoja katika maulama, law alima Allahu shay'an min al-uff lanahana anhu, lau Allah angejua shay ambayo kwamba adna min al-uff, kitu ambacho kwamba ni kidogo kushinda neno uf, uf tu, lau Allah angejua neno lingine dogo kushinda hilo pia angetukataza. Ikiwa neno uf tumekatazwa, je, pale tunapowakaripia, tunapowakemea, tunapoongelesha vibaya, wanaumia, lakini tukitoka tukirudi hao hao ndio watatuchekea, watutabasamie, watufurahie, wasahau yaliyopita. Tuombee dua wazazi wetu.